Kituo ninachoishi mimi nitawafanya mfano.
Aisha, lakini
Niliwaambia nitawafanyia mfano. Yaani nakwambia hivi.
malalamiko yako Tanzania wengi watamani wanafahamu, ndio maana tulitaka uzungumze ili tuweze kujua nini kinachoendelea hasa.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Hapa leo kituoni kwangu hapa leo. Kura hizo ziendelee kupigwa.
Kinachoendelea hasa, labda ungezungumza ili Watanzania wengine wajue.
Wanawapigisha kura watu ambao hawajajiandikisha, ambao sio wakazi wa mitaa ya watu. Mtaa huu wa kwangu mimi ninaoishi, nikasema ni ufanye mfano. Rafiki zangu wamekuja hapa. Nimeshuka naye rafiki yangu, kaingia kaenda kupiga kura. Hakujiandikisha, hayupo kwenye daftari.
Na wakakubaliwa kupiga kura.
Wala na akakubaliwa kupiga kura. Pole. Hebu sikiliza askari, ongea na askari kwanza. Majina yalibandikwa, hayapo majina ya watu. Nimemwambia hivi, atupe daftari, atuoneshe jina la Jamila Ngeti. Yaani amepiga simu hapa. Rafiki yangu hapa nimemwambia tu nikichukua tukajaribu. Kachukua kaenda katika kwa mtu wa uongo. Tausi.
Kesi iko mahakamani bado ama ilishaisha?
Kwanza hawakuweza kunipeleka mahakamani kwa sababu tulifika pale na mawakili na tukasema watupeleke mahakamani. Hatukutoa maelezo, tulisubiri watupeleke mahakamani, tukatolea maelezo yetu mahakamani. Na wakasema wataendelea na uchunguzi mpaka hapo watakapokamilisha jalada lao watanipeleka mahakamani. Lakini mpaka leo na nafikiri watakuwa bado hawajakamilisha. Wakikamilisha basi watanipeleka.
Lakini taarifa ya RPC uliiona?
Niliona na nilifika polisi baada ya taarifa yake.
Ulivyofika nini ambacho ulihojiwa?
Walikuwa wananitaka niandike maelezo kufuatia kile kilichotokea, lakini mawakili wangu wakasema tuna haki ya kutokuandika maelezo kisheria na tuna haki ya kudai kwamba maelezo yetu tunaenda kuyaandika mahakamani. Kwa hiyo tuliishia hapo, nikaandika details zangu tu na nikawa nasubiri wao watimize kazi, wakamilishe kazi yao, basi wangekuwa tayari wangenipeleka mahakamani.
Kwa sababu sisi ambao tuko mikoa ya mbali hatukufahamu ile scenario, tusimulie kidogo nini kilifanyika pale mpaka tuliona tu mwisho unaondoka, lakini hatukujua kilichoendelea. Ilianzaje?
Kifupi mimi nilifika pale kwa sababu walikuwa waandishi wa habari waliomba kunikava nikiwa napiga kura kama walivyocover viongozi wengine. Lakini baada ya mimi kukamilisha zoezi ya kupiga kura, nikaja kugundua wamepiga kura watu wengi, hata watu ambao walikuwa kwenye msafara wangu ambao sio wapiga kura halali. Kwa hiyo nilivyorudi kuthibitisha pale ni kweli nikakuta na wakala wangu aliko kituo kile Aisha kuwa ameshasema tangu mwanzo kulikuwa kuna hiyo changamoto, walikuwa wanaleta watu wapige kura watu ambao hawakuwa kwenye ile daftari, wao hawakuwa wakazi wa ule mtaa. Kwa hiyo baadaye tulivyothibitisha kwa kuona kabisa watu wanapiga kura, tukaomba wale watu waliopiga kura na ule ushahidi tulikopo nao pale, yule msimamizi wa kituo basi atuoneshe majina yao ya wale watu waliowapigisha kura pale wakati mimi nipo. Ila wakashindwa kuonesha majina na wakakataa. Kama mliona walikimbia kabisa kwenye ile daftari. Ila nilivyochukua lile daftari kuambia tuonesheni sasa majina yao hawa mliowapigisha kura, wakawa wanashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio ikatokea ile purukushani iliyotokea pale. Lakini baadaye nikarudi nyumbani na polisi walikuja nyumbani kwetu, bahati mbaya sikuwepo, na wakaendelea na zoezi la kunitafuta mpaka hapo nilipoenda kuripoti.
Kwa hiyo ulienda kuripoti mwenyewe?
Nilienda kuripoti mwenyewe baada ya takriban wiki mbili. Nilienda kuripoti na wanasheria.
Tufahamu kidogo Aisha Madoga ni nani hasa katika uga huu wa siasa, hasa kwenye siasa hizi za upinzani?
Kwa sasa Aisha Madoga ni kiongozi, lakini nimekuwa mwanaharakati wa siasa hizi za mageuzi kabla ya kuwa kiongozi. Aisha Madoga ni mwanachama wa Chadema, mwanachama au tunasema kada mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aisha Madoga ni binti. Nimeanza kufanya siasa hizi nikiwa bado binti mdogo. Nimegombea ubunge mwaka 2020 kwa tiketi ya Chadema jimbo la Dodoma mjini. Lakini nimekuwa mwenyekiti wa vijana. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa chama hiki kwa miaka 5 pale mkoani Dodoma. Na baada ya hapo takriban miezi 5 nyuma nilichaguliwa, miezi 4 5 nyuma nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Dodoma. Na nikiwa bado mdogo, by the way, ni mwenyekiti mdogo kuliko wenyeviti wote Tanzania hii wa chama chetu. Kwa hiyo Aisha Madoga naweza kusema ni binti ambaye anaamini kwenye anachokiamini na anasimamia anachokiamini.
Ujasiri wako unaupata wapi? Kwa sababu ni mara chache sana kuona wanawake kama wewe, aina ya siasa zako. Mwingine angeweza tu kwenda CCM akaunga juhudi mkono na vitu kama hivyo.
Nimesema naamini na kwenye ninachokiamini. Kwa hiyo kwanza ujasiri wangu nautoa kwenye imani ya kile ambacho naona ni sawa, naamini kwenye haki, naamini kwenye ukweli, naamini kwenye maendeleo ambayo hayana shaka. Lakini nachukizwa na namna ninavyoona nchi yetu inaenda. Nimekuwa nikichukizwa kuanzia nimeanza kujitambua. Kwa ujasiri wangu unatokea kwenye kile ninachokiamini. Ujasiri wangu unatokea kwenye kile ambacho nakiona hakiko sawa, na ninajua nina haki ya kushiriki kukataa huo udhalimu, na haki ya kushiriki kupambania huo usawa au hiyo haki ambayo naamini inapaswa kuwepo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hapo ndipo ujasiri wangu unapotokea. Nisingeweza kuwa Chama cha Mapinduzi, na watu wengi wanashangaa kwa sababu nimezaliwa na kukulia Dodoma, na naweza kusema nimekulia kwenye mikono ya wana CCM wengi kuliko ambavyo Nilikuwa na access ya watu ambao wanafanya siasa hizi za mageuzi, lakini kwa sababu nilikuwa natambua na ninajua kwamba it is okay to be different na watu wengine wanaokuzunguka, kama kile watu wao hata wakiwa wengi namna gani wanachokiamini wao sio sahihi, basi mimi ninapaswa kuchagua njia yangu ambayo ni sahihi na ina maslahi kwa jamii inayonizunguka.
Katika siasa zako unazofanya, hakuna siku watu wa CCM walitumia njia yoyote kukushawishi kwamba uhamie upande wao?
2020 wakati nagombea ubunge nilikuwa napokea simu za watu mbalimbali. Hazikuwa direct calls za kuniita nihamie upande wao, lakini zilikuwa ni calls za kusema watu tukae chini tu negotiate. Ni kama unakumbuka nilienguliwa kuwa mgombea. Tulienguliwa na vyama vingine vingi tu, tulikuwa takriban vyama 9, lakini tukaenguliwa akabaki mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Wakati mimi napambana kupata haki yangu, kwa maana nilikata rufaa, nilifuata zile steps zote za kurudishwa kuwa mgombea. Kwa hiyo wakati wa mchakato huo ndipo nilianza kutafutwa, na bahati mbaya walikuwa wanawatumia wagombea wa vyama vingine. Wagombea wa vyama vingine na watu ambao walikuwa karibu na familia yangu, kwa maana ya wazee wanaoheshimiana na baba yangu. Wawili watatu nilikuwa napokea simu nyingi za kuniomba tufanye mazungumzo, lakini kuna mmoja alienda mbali kabisa, alisema oh, nataka kukuconnect lakini serikali inataka kukurudishia gharama zako. Nikawa namhoji baadaye, nikamwambia vizuri tu gharama yangu haipo, kwa sababu ukiwa mtu unayejua unachokitaka, ukiwa mtu unayetafuta haki, anayetafuta haki hana price tag. Kwa hiyo ukisema mnataka kunirudishia gharama, maanake mnataka kurudisha gharama ya maisha yangu na gharama ya haki. Gharama ya haki sio hiyo ambayo tunaweza tukakaa mimi na nyinyi tuka negotiate. Gharama ya haki ni mimi kuendelea kuwa mgombea Dodoma mjini na kuwaletea watu uwakilishi sahihi, uwakilishi wa kweli ambao nilikuwa naamini naweza kuuleta.
Kwa sasa Chadema iko mikononi mwa Tundu Lissu kama mwenyekiti wa taifa. Unaiona wapi ama maoni yako ni yapi? Kwa sababu wengi walikuwa upande wa Tundu Lissu zaidi, wakimtaka Tundu Lissu kwamba huenda angewavusha. Wewe unaonaje? Tundu Lissu tayari ni mwenyekiti, unaonaje Chadema kuelekea uchaguzi huu 2025?
Umesema wengi walikuwa upande wa Tundu Lissu, lakini mimi nataka kukurekebisha hapo kidogo. Ile game ilikuwa nusu kwa nusu kama uliweza kufuatilia, na hata matokeo unaona yalikuwa ni nusu kwa nusu.
Ulikuwa upande upi?
Nilikuwa namuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nilikuwa namuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini baadaye Mheshimiwa Tundu Lissu akashinda, akashinda kwenye mchakato huru, akashinda kwa mchakato wa haki, na akashinda tukiwa tunaifundisha Tanzania na dunia kwamba Chadema tunahubiri demokrasia, na demokrasia tunayoihubiri tumeiishi na kuifundisha kwa watu wengine. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kushinda, sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni mwenyekiti wangu, ni mwenyekiti wetu wa Chadema. Sisi kwa imani yetu na kwa mazingira tunayoishia Chadema, tunaamini kila kinachotokea Chadema ni kwa sababu ya kuipeleka Chadema mbele. Kwa hiyo naiona Chadema mbele kila siku kama ambavyo nilikuwa naiona Chadema mbele hata wakati wa uwepo wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tunasema Chadema ni mpango wa Mungu na kila tunachokifanya tunaamini tunakifanya kwa nia njema. Kwa hiyo naiona Chadema ikiendelea kukua kuanzia ilipokuwa inakuwa wakati iko kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, na sasa hivi Mheshimiwa Tundu Lissu kapokea kijiti, ataipeleka Chadema mbele zaidi na tutafikia malengo yetu.
Uchaguzi, katiba mpya hakuna. Tuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho tumetoka tu kwenye maumivu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na wewe umeonja joto la jiwe kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sasa kama uchaguzi wa serikali za mitaa umekuwa vile, vipi uchaguzi mkuu? Si ndio itakuwa hatari zaidi?
Hatuwezi, mimi sitaki kusema itakuwa hatari zaidi, kwa sababu kusema itakuwa hatari zaidi unaweza ukawa unatamka maneno ambayo yatakuogopesha wewe na labda yanaweza kuogopesha umma. Mimi nasema tunatakiwa tuwe tayari, tunapaswa tuwe tayari kwa nyakati zisizofaa na nyakati zinazofaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa mgumu, ulikuwa uchaguzi wa hovyo. Ule ndio uchaguzi wangu wa kwanza mimi kushiriki nikiwa mwanachama, lakini nikiwa kiongozi ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza. Kwa hiyo nimeona madudu mengi, nimeona taratibu nyingi ambazo zilikuwa mbovu sana. Hazijaniogopesha wala sijaona kwamba uchaguzi huo mwingine utakuwa hatari zaidi, bali umenifanya nijiandae. Na nitaendelea kuwaambia wapambanaji wenzangu, viongozi wenzangu na watu wote ninaowaongoza mkoa wa Dodoma na maeneo mengine, tujiandae. Tunajipaswa kujiandaa kwa nyakati zisizofaa zaidi na tuwe tayari kupambana nazo. Tunasema tunatakiwa to face fear na to dismiss. Hatupaswi kuogopa. Lakini tumesema mifumo ya usimamizi wa uchaguzi ni mibovu. Tumesema no reforms, no election. Kwa maana ya kwamba kama mifumo ile haitobadilika basi hakutokuwa na uchaguzi. Na tuko tayari kusimamia hiyo kauli, sio kwa kususia uchaguzi, lakini kwa kuamsha umma, tuwaambie umuhimu wa kuwa na mifumo bora ambayo itatupelekea kuingia kwenye uchaguzi. Lakini watawala wameonekana kukwama. Tumesikia kauli nyingi za Mzee Wasira na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, kauli za kebehi, lakini kauli za kuonesha wanaigo, yani kuonesha nchi ni wao peke yao na sio watu wengine. Sasa mimi nataka tu kuwaambia au kuwapa ushauri mdogo tu kwamba wakiendelea kupuuza, tutatumia nguvu ya ziada. Tutatumia nguvu ya ziada, na sisi tunaamini nguvu ya ziada ni umma. Lakini kingine tutawaambia umma tunaweza kushinda uchaguzi. Kama CCM itaamua tushinde uchaguzi bila mifumo bora, basi sisi tutatafuta njia nyingine ya kushinda uchaguzi bila hiyo mifumo bora. Na tutawaambia Watanzania uchaguzi unashindiwa kituoni. Yaani alternative ya kushinda uchaguzi bila kuwa na mifumo imara ya kiuchaguzi, maana yake ni kwenda kushindia kituoni kwa nguvu ya umma. Tutaenda kuhakikisha kila kura inayopigwa ina count. Sasa wakitaka tufike huko, hali itakuwa mbaya, kwa sababu tulishaonesha mifano maeneo mengi sana. Wakati Rombo mara ya kwanza Joseph Selasini anatangazwa haikuwa rahisi. Mimi nimefanya siasa Kilombero. Kilombero wakati Jua Likali anatangazwa, mimi nimekuta Kilombero kuna watu wamevunjwa miguu, kuna watu wamekatika miguu, kuna watu waliuawa. Kigoma wakati anatangazwa Mwalimu Kasuku Bilago haikuwa rahisi, na CCM inajua haikuwa rahisi. Kwa hakuna sehemu tushatangazwaga kiurahisi. Sasa wakitaka tufanye hivyo Tanzania nzima, tusitangazwe kirahisi, tutangazwe kwa nguvu ya umma, basi na sisi hatutokuwa na budi ya kufanya. Lakini njia bora ya kuingiza nchi yetu kwenye uchaguzi ambao uta maintain peace yetu, uta maintain amani tulionayo, amani ambayo tumeitunza miaka kwa miaka, ni watawala kusikiliza maoni ya Watanzania. Ni watawala kutopuuza wanasiasa wa upinzani, kwa sababu wanasiasa wa upinzani na wao wana followers. Kuna watu wanataka kuchagua mbadala, kuna watu wamechoka na shida za Tanzania. Watawala hawapaswi kupuuza. Lakini mmeona majeshi haya, jeshi la polisi limekuwa likitumika vibaya. Juzi serikali za mitaa kuna watu waliuawa. Kuwaua Watanzania wengine, wanasemaga injustice to mtu mmoja tu ni threat to justice kwa kila mtu. Kwa hiyo kuua mtu mmoja, kuua watu wawili, mauaji yote yaliyotokea serikali za mitaa inatakiwa iwe alert kwa Watanzania kwamba wakati wowote ule wa uchaguzi, kwa sababu watawala wamekuwa roho wa madaraka na kuona kwamba wao wanastahili kuliko watu wengine, wako tayari kutoa uhai wa wananchi. Kwa hiyo tutawaambia wananchi tujikinge na hao watawala ambao wako tayari kupata madaraka kwa gharama ya maisha yetu. Tutaenda kwenye uchaguzi, ikitubidi tuende kwenye uchaguzi, tutaenda kwenye uchaguzi tukiwa tunawaeleza Watanzania tunaenda kwenye vita na sio tunaenda kwenye uchaguzi wa amani. Na nafikiri huko kuanza kwake kuanza miaka ya 80 na maana ameongomeka serikalini kwa zaidi takriban miaka 60. Nafikiri hicho ndo kinampa kiburi. Watawala wakisha kaa madarakani na kujimilikisha madaraka ambayo yanatakiwa wayatumie kwa maslahi ya wananchi, wanaanza kuact kama mzee Wasira. Kwanza bahati mbaya ni kwamba wazee kama wale, sisi Chadema tunaamini wazee ni hazina ya hekima na busara. Lakini sasa mwenzetu katoka kwenye kuwa hazina ya hekima na busara ya nchi, kageuka anafanya kazi ambazo hazifanani na umri wake. Anatoa kauli ambazo, by the way, zile kauli ni tishio kwa nchi. Kauli ambazo zinatengeneza uadui, kauli ambazo zinatengeneza chuki. Ukihisi mtu ni mdogo sana unaweza kupambana naye kwa sababu umezoea madaraka na ukamwambia maneno yoyote, huyo mtu huyo akijaribu kujikinga akataka kukuonesha nguvu yake, basi hatutokuwepo hapa tulipo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kauli za mzee Wasira hakuna, nafikiri hata wao CCM wanajua hazipendezi. Wanasiasa hawatoi kauli kama zile. Wanasiasa tunashindana kwa hoja. Wanasiasa ukiona umeingiwa, maana kinachofikia ni kwamba CCM wanaona wameingiliwa ndani. CCM wanaona hawana hoja, hawawezi kupambana kwenye sanduku la kura. Ndio maana wamefika sasa hatua mwanasiasa mkongwe kama mzee Wasira anatoa kauli za kejeli, kauli za kibabe. Sasa mimi nataka tu nimwambie mzee Wasira, kwa umri wake hapaswi kuendelea kutoa kauli hizo. Anajichoresha, lakini na sisi tutakuwa tayari kukabiliana naye kwa sababu kama hataki tumheshimu, ukichokoza mtu ukataka utoe kauli unavyojisikia, na sisi tutamjibu tunavyojisikia. Na umeona baraza, na tutaendelea kumvunjia heshima kwa sababu yeye ameamua kujivunjia heshima.
Mnamvunjia heshima, mnamvunjia heshima.
Heshima ina reciprocate, inaenda na kurudi. Yeye anavunjia heshima wa Tanzania, anavunjia heshima wapinzani kwa kutoa kauli ambazo sio ni kejeli, sio kauli zinazopendeza kwenye masikio ya watu, sio kauli za kisiasa zile, ni kauli za kibabe. Kwa hiyo umesikia baraza la vijana limemjibu, na sisi vijana wadogo akitaka tumjibu itabidi tumjibu sawa sawa na anavyotamka. Kwa hiyo tukitaka kumjibu sasa sawa sawa na anavyotamka, it's obviously hatopendezewa na majibu yetu. It's obviously tutaonekana tunamkosea heshima. Kwa hiyo kama kaamua kufanya vile, basi na sisi tutakuwa tayari kusahau umri wake na kwenda naye kwa matendo yake. Sasa mzee Wasira, yule mzee Wasira hamna kingine cha kumshauri zaidi ya kumwambia tu astaafu. Sasa na CCM inawaonesha Watanzania kwamba inapaswa kustaafu. Yaani kwa vitendo mzee Wasira kwa umri wake anavyofanya ni mstaafu, anapaswa kustaafu. Na CCM inapaswa kustaafu kwa sababu kwa kuwa imezeeka kwa ilipofikia uzee wake, ndio maana inataka kutegemea viongozi wa umri kama wa CCM, wa umri kama wa mzee Wasira. Kwa hiyo mimi namshauri mzee Wasira astaafu, lakini na CCM istaafu, kwa sababu mzee Wasira amechoka. Unasema mimi nahisi hata anapoteza kumbukumbu anachokiongea.
Mimi nahisi hata hajui tumefika dunia ipi, hajui Tanzania imefika wapi, uelewa wa Tanzania ni upi. Kwa hiyo anaongea kama vile tuko miaka 60 nyuma, na wakati tuko miaka 60 mbele. Leo watu wanauelewa, watu wanajua wanavyovitaka. Kwa mimi namshauri mzee Wasira, sio mzee Wasira tu, mzee Wasira na CCM yake.